Ni kawaida sana kwa mtu akifanya kitu ambacho ni cha aibu au kitu ambacho hakikubaliki na jamii kuitwa pimbi au nyumbu. Inawezekana hata sasa hivi hapo umetoka kumuita pimbi au nyumbu rafiki yako. Hiyo ni kawaida sana. Na hii ilinifanya nijiulize, je, ni kwa nini watu wanapenda kuitana hivyo? Na nikagundua watu, kutokana na stori za watu wanasema kwamba pimbi na nyumbu ni moja kati ya wanyama ambao ni wajinga sana. Inasemekana kwamba pimbi anaweza akatoka spidi kutoka sehemu moja lenye umbali hadi sehemu nyingine kwa lengo tu la kwenda kulala bila kuwa na shughuli yoyote ya msingi kwenda kufanya. Lakini kama tunavyoona hata kwenye TVs, unaweza kuona kundi la nyumbu wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila kuwa na jambo la msingi la kufanya. Na wengine wanasema kwamba huwa kunakuwa kuna kiongozi wao, labda wanakuwa wanapiga story au wanamfuata anapokuwa anakimbia. Wakifika mbele wakimuuliza unakimbilia nini, anaweza akamwambia kwamba mimi sifahamu na mimi nilikuwa nawafuata nyie. Sasa unaweza ukaona kwamba hizo stories zinadhihirisha kiasi kwamba hawa wanyama ni wa miyayusho kiasi gani. Sasa ili nifanya mimi na ilinipa motisha ya kufahamu, je, kuna wanyama ambao ni miyayusho zaidi ya hawa au kuna wanyama wengine ambao ni miyayusho zaidi? Na hivyo katika listi yangu ya leo nitakuletea wanyama watano ambao ni miyayusho kuliko wote. Na kwenye hii listi yangu nitachanganya humo humo kuna ndege pamoja na wanyama humo humo. Namba 5 ni huyu ndege anaitwa Lilac Breasted Roller. Huyu ni moja kati ya ndege ambao wana muonekano mzuri sana na ni ndege ambaye ni ndege wa taifa la Kenya. Anafahamika hivyo. Lakini miyayusho ya huyu ndege ni kwamba kwanza anapenda kujenga viota sehemu ambayo haijakaa kujengwa. Na maanisha anaweza akaenda juu ya mti kujenga kiota chake sehemu ambayo haina usalama na muda wowote kiota kinaweza kikaanguka. Lakini kitu kingine ambacho anafanya cha miyayusho zaidi ni kwamba huyu ndege yeye sijui kama anajali kuhusu usalama wake. Na yeye yuko lazi kutulia hata pale anapomuona adui, na hii inamfanya kuwa moja kati ya ndege ambao wanakamatwa kwa wingi sana. Namba 4 ni ndege ambaye anaitwa kakapo. Linaweza nikawa ni jina geni kwa watu wengi sana kwa sababu huyu ndege hapatikani maeneo mengi na anapatikana huko New Zealand. Sasa kwa nini nimeamua kumweka katika listi ya wanyama wenye miyayusho sana? Huyu ndege cha kwanza ni mwoga sana, na yeye anapomuona adui badala ya kukimbia na kujiokoa anaganda, hakiamini kwamba adui anaweza asimuone au akajua kwamba ni kitu ambacho hakina uhai. Sasa unaweza uka imagine kwamba ni miyayusho kiasi gani. Lakini kitu kingine, chakula anachokula huyu ndege kwanza ni chakula ambacho kinachukua muda mrefu sana hadi kuota na kukua, na kinachukua takribani miaka 4. Miyayusho zaidi ni kwamba huyu ndege sio mzuri sana katika mahusiano, na hivyo anatumia nguvu nyingi sana katika kumapproach jike. Anatumia mazingira mazuri, anaandaa eneo zuri sana kwa ajili ya kukutana na jike. Lakini cha ajabu na miyayusho ni kwamba sauti yake anayotumia kumuitia jike huwa inakuwa ina mwangu, hivyo inamfanya jike kuchanganyikiwa na kutokufahamu dume anaitia kwa kutoka wapi. Na mara nyingi ni kawaida sana kwa huyu ndege kulala doro. Na hii imewafanya hawa ndege kuwa kati ya ndege wachache duniani na wanakadiriwa kuwa takribani ndege 150 tu wa jamii hii. Namba 3 ni flamingo. Huu ni mmoja kati ya ndege ambao wana muonekano mzuri sana. Lakini miyayusho yake ni kwamba ana miguu mirefu, lakini huwa anapenda sana kusimama kwa kutumia mguu mmoja. Anaweza akasimama kwa muda hata masaa mangapi kwa kutumia mguu mmoja, huku akiwa na miguu yote miwili na mirefu.
Lakini miyayusho mingine ni kwamba huyu ndege anapenda sana kuwinda samaki, lakini huwa anawinda samaki huku mdomo akiwa ameinua juu chini. Sasa sijui anawindaje, yamkini labda ni staili yake ya kuwinda, mimi sifahamu, lakini hiyo ni miyayusho yake. Namba 2 ni taki au kwa jina maarufu batamzinga. Kwa nini sasa nimeweka namba 2 katika listi yangu hii? Ni kwamba huyu ndege kwanza hapendi kunywa maji ambayo yametulia na anapenda kunywa maji ambayo yanatiririka. Na hii inamfanya kuwa moja kati ya ndege ambao anapenda sana mvua. Na mara nyingi hawa ndege anaweza akapelekewa hadi kufa, kwa sababu yeye mvua inapokuwa kubwa, badala ya mvua kuwa kubwa, badala ya kujikinga, basi yeye anatumia fursa hiyo kutulia kwenye maji. Kwa hiyo hiyo inamfanya sana jamii hii ya ndege kufa na maji. Lakini miyayusho ya huyu ndege ni kwamba ni moja kati ya ndege ambao anapenda sana ngono, na hivyo anatumia muda mwingi sana kumapproach jike kwa kutumia sauti yake. Namba 1 katika listi yangu ni huyu mnyama ambaye anaitwa sloth. Huyu ni mnyama ambaye ana miyayusho sana, kwa sababu ni moja kati ya mnyama ambaye anatembea taratibu sana, na anaweza akaishi juu ya mti bila kushuka kwa wiki nzima, na anashuka mara moja tu, aidha kutafuta chakula au kufanya shughuli zingine. Lakini cha ajabu ni kwamba anatumia muda mrefu sana kupanda mti au kurudi kule juu ya mti, kwa sababu nimesema kwamba yuko slow sana, na hii inawafanya kuchoka njiani na kuanguka na kufa sana. Na hiyo ndio imemfanya nimweke katika namba 1 katika listi yangu ya leo. Ni tumaini langu umefahamu kitu ambacho ulikuwa ukifahamu. Subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine, asante.
Rubaba TV.